Lakini kurespondi kwenye yale maelekezo ya sheria ya mwaka 2021, tumeshatafsiri pia sheria zote zilizokuwa kwa Kiswahili. Sheria tunazo 446 na tumetafsiri sheria 433. Ni kwa sababu tofauti, mtu angetarajia kwamba ziwe zimetafsiriwa zote 446, lakini ni 433 kwa sababu kuna zingine hapa zimeshatungwa kwa lugha ya Kiswahili na zimeshatafsiriwa pia kwenda kwenye Kiingereza. Kwa hiyo hizi nazo zimekamilika, zipo kwa mpiga chapa, very soon nazo zitakuwa zimetoka. Lakini pia katika kipindi hicho chote tumetengeneza sheria ndogo kuwezesha utekelezaji wa hizi sheria, jumla ya sheria ndogo 5708. Again, hii ina explain ni namna gani mfumo wetu wa sheria unaenda na wakati. Kwa hiyo utaona hiyo trendi ya namna gani sheria zilivyokuwa zinatungwa, zimekuwa tunapanda kila wakati tunapanda. Utaona tu kwa huu mwaka 2025 zimeshuka, sio kwamba kukuwa kuna uhitaji. 2025 zimeshuka kwa sababu bunge liliisha mwezi wa 6. Ingekuwa bunge lilienda kama linavyoenda mpaka Novemba, hii pia ingepanda. Sasa kama nilivyosema, sheria zimetungwa nyingi toka mwaka 2020 mpaka sasa, lakini na zote ni za muhimu, lakini nikasema ni highlight baadhi ya sheria kubwa ambazo zimekuwa na mabadiliko makubwa. Mwaka 2020 tulitunga sheria ya usuluhishi, the Arbitration Act, ambayo ilikuwa ina replace sheria ambayo nadhani ilikuwa ni kongwe kuliko sheria zote. Nadhani sheria kabla ya uhuru, Arbitration Act yetu tuliyokuwa nayo, tuilithi nadhani kutoka India. Lakini 2021 ndio yalifanyika mabadiliko makubwa yaliyobadilisha sasa lugha ya sheria, kwamba lugha ya sheria itakuwa ni Kiswahili na pia proceedings za mahakamani zitakuwa ni Kiswahili. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa sana kwenye swala la accessibility ya sheria. Lakini mwaka 22 tulikuwa na sheria mpya, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo pia imeendelea kutekelezwa. Na mwaka 2023 tulikuwa tuna sheria ambayo ina attempt kufanya reform kwenye mfumo wa bima ya afya, sheria ya bima ya afya kwa wote, bado ipo kwenye hatua za utekelezaji, maandalizi ya utekelezaji. Mwaka 2024 tulikuwa na sheria kubwa muhimu za uchaguzi, sheria ya ambayo haijawahi kuwepo inayounda tume ya uchaguzi na sheria za uchaguzi iliyounganisha zile sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini pia yalifanyika marekebisho kwenye sheria za vyama vya siasa na sheria ya gharama ya uchaguzi. Na recently 2025 hii tumekuwa na sheria ambayo imefanya mabadiliko makubwa kwenye aspect ya uwekezaji ambayo imeunganisha sheria ya TIC ya uwekezaji na sheria ya EPZA, na imeziunganisha hizo taasisi mbili kuunda taasisi mpya inaitwa TISEZA. Kwa hiyo utaona kwa ujumla mabadiliko haya ukiangalia yana shape na yanaleta ile tafsiri ya kuufanya mfumo wa nchi kurespond kwenye mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Mafanikio mengine kwa maana ya kujengea uwezo tasnia ya uandishi wa sheria. Mwaka 2020 tulikuwa kama nilivyosema, kulikuwa kuna waandishi wa sheria 18 tu. Lakini efforts kubwa sana zimefanyika kati ya 2020 mpaka sasa. Na sasa hivi tunazungumza kuna waandishi wa sheria 43. Hao 18 tuliokuwa nao tulikuwa nao, lakini wakawa wamekuwa stuck toka nadhani mwaka 2013. Tuliacha kabisa kuwa tunasomesha watu hapa. Kwa hiyo akawa wanaisha tu waandishi wa sheria, wanaisha, wanaisha, wanaisha mpaka 2020. Toka 2013 hakuna mtu alikuwa amewahi kupelekwa shule. Lakini mwaka 2020 efforts kubwa zimefanyika mpaka 2025 tukawezesha kusomesha watu 11.
Lakini kwa ajili ya kuendelea kujenga uwezo, kwa sababu uandishi wa sheria haufanywi tu na ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, unashirikisha pia wadau wengine. Tumekuwa na utaratibu wa mafunzo yanaitwa Legislative Drafting Proficiency Series ambayo yanatolewa kila siku ya Jumatatu kwa ajili ya waandishi wa sheria ndani ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia kwa kutambua tunafanya na wanasheria wengine wa nje, nao pia wamekuwa wanashiriki kwenye mafunzo haya. Lengo ni kwamba whoever participates kwenye hii process basi at least awe na zile basic za uandishi wa sheria. Kwa hiyo mafunzo haya tunafanya kila siku ya Jumatatu online na tunatoa fursa kwa ajili ya wanasheria kuweza kushiriki. Lakini uandishi wa sheria ukisoma utaelezwa kwamba uandishi wa sheria is about uniformity, consistency, predictability. Sasa how do you enhance ile? Lazima uwe na miongozo. Lazima wote mfanye kazi kutoka kwenye mwongozo mmoja, mkubaliane mwongozo, na ule mwongozo utakuwa una tafsiri drafting style ya nchi ambayo kila mtu anayeandika sheria ni lazima iwe ya namna ile. Ni lazima iwe ya namna ile. Kwa hiyo tumedevelop pia mwongozo wa uandishi wa sheria kwa ajili ya kutengeneza hiyo common understanding na miongozo mingine kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa majukumu.